Time ya huduma ya Spirit Word Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Caesar, wasaa umewadia. Karibu sana Pastor.
Asante sana.
Habari ya familia na huduma kwa ujumla?
Ni njema sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Sisi tuko tayari Pastor. Leo Jumapili, lakini imekuwa ni Jumapili ya majonzi kwa sababu ya wenzetu ambao kiukweli wanapitia katika hali ngumu kule Mwanza, lakini Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Yeah. Yeah.
Amen.
Kabisa sio jambo la kufurahia, ni jambo la kusikitisha. Ndugu zetu wameweza kupoteza maisha kule, lakini tunaamini Mungu ataendelea kuwatia nguvu.
Yeah, ila ni kweli ni wakati wa kusikitisha. Ila kuna mahala fulani Paulo akatuambia tusiwe kama watu wasioamini. Tusiwe kama watu wasioamini. Yaani usioamini nini? Maana anaposema usiwe kama watu wasioamini, maana yake kuna kitu unaamini tofauti na hao wanaoamini. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunasikitika, lakini tunaweza kujikuta tunasikitika mpaka tunakuwa kama watu ambao hawaamini. Kwa hiyo tunakuwa kama vile watu ambao hawaamini. Hawaamini nini? Hawaamini kwamba kuna kuishi milele. Yeah. Hawaamini kwamba kuna kuishi milele. Ila tumekaa tu kwamba wamepoteza maisha. Hamna aliyepoteza maisha, ila wameondoka. Ila hakuna aliyepoteza maisha. Ndani ya Kristo hakuna kupoteza maisha. Ndani ya Kristo kuna kuishi tu. Kuna kuishi tu. Kwa hiyo tusikitike tu kwamba kuna mmoja alikuwa anamtegemea mmoja aje amlipie school fees, mwingine anamtegemea ampikie ugali, na mwingine anamtegemea amchekeshe, amfurahishe, amfanye nini, hatakuwa hayupo tu kumfanyia kile. Lakini haina maana amepoteza maisha. Yupo. Yupo. Mimi kama mwalimu wa imani ya Kristo nasema wapo wanaishi. Wapo wanaishi. Na kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu naamini kabisa walikuwa wote karibu walikuwa wanamwamini Kristo. Sababu wanaoamini Kristo ni wengi sana.
Okay.
Wengi sana wanamwamini Kristo, wengi, wengi sana, wengi sana. Alafu wengine wanaweza kawa walikuwa hawamwamini tu, lakini kwa sababu sisi tunamwamini na tulipewa mamlaka, tukayatumia mamlaka vizuri, tukatamka tu maneno. Kuna watu wengi tu wameingia tu moyoni kwa sababu sisi tumetamka tu hayo maneno ambayo tumeambiwa utamke. Anasema yoyote utakayemuondolea dhambi atakuwa ameondolewa. Alafu kuna mtu mmoja tu chizi akasema basi naamua nawaondolea dhambi wote. Unasemaje? Hivi ikoje hiyo jibu?
Kali kubwa kuliko hiyo.
Bana mimi nawaondolea dhambi wote. Hivi vipi hiyo?
Hiyo kubwa kuliko hiyo. Hiyo kubwa sana.
Yeah, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Ndio.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya wanadarasa wote, viewers wa kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema katika Chomoza na media zingine ambazo zinaonyesha segment hii kama vile Top TV wanaonyeshaga hichi kitu, na wakati mwingine hata Top Radio wanasikiliza. Mungu ni mwema sana na niseme kwamba nashukuru hata serikali yetu kwa ajili ya kutupa tu amani. Sio kutupa actually, anayetupa amani ni Mungu, ila wao wanailinda kuhakikisha kwamba uwepo wa amani upo. Nimetoka nilipotoka mpaka hapa, nimefika tu salama, hakuna shida yoyote. Na kitoka hapa nitaenda nitafanya ibada salama, na jioni kuna ratiba nyingi tu nimepanga, kesho nitawapeleka watoto shule. Hizo ratiba zote nazipanga kwa sababu na uhakika tu wa mambo. Haya yote yanakuja kwa sababu kuna serikali moja imesimama inafanya mambo. Kwa hiyo naishukuru serikali hiyo.
Amen.
Imekaa vizuri. Lakini zaidi sana nimshukuru mpenzi, daktari wangu ambaye anasababisha tunafurahi furahi namna inacheka. Basi Doctor, big up, I salute you.
Safi, safi. Safi.
You are a great woman of God.
Safi.
Hivyo.
Karibu sana. Tuyasikie maneno sasa.
Naona kuna wazungu bado wapo.
Wazungu nilikuwa namwambia leo asubuhi, nikamwambia endelea kuomba maana kila jamaa endelee kuwepo maana Sam yuko Dubai saa hizi hapa.
Jamaa endelee kuwepo huko.
Atoka Dubai aende Durban.
Anaendelea kumwombea Mungu kwamba aendelee kuwepo huko tu ili aendelee kubaki hapa.
Sawa. Anapendezea lakini.
Yeah, yuko vizuri, yuko vizuri,
Asante Pastor, asante sana. Oh,
Anatupendezea
yuko vizuri.
hallelujah.
Yuko vizuri
alafu
Thank you, Pastor.
sana.
anatengeneza blend fulani hivi.
Asante Pastor.
Blend fulani hivi. It's good to Such a blend.
Kabisa, kabisa.
Yeah, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana na iko vyema, iko vyema kabisa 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 kabisa. Jimmy, leo wiki iliyopita tuna mambo tulijifunza. Alafu tunajifunza mambo fulani tata sana ambayo najua hata Jimmy ukitoka huko kuna washikaji zako wanakutupia tupia tu maswali maswali fulani. Vingi vingi tu. Hata mzungu hapa naye anaweza akawa anaondoka na maswali mengi mengi. Ila Jimmy, sio kila king'aacho ni dhahabu. Mwanafalsafa mmoja mwimbaji wa nyimbo za reggae aliimbaga akasema, not all that is glitter is gold. Sio vyote ving'aavyo ni dhahabu. Vitu vimeng'aa sana Jimmy, vimeng'aa kwa muda mrefu na tumevitazama, na kila tukivitazama vinang'aa, kila tukivitazama vinang'aa, lakini hatujawahi kuvifikia tukavishika, tukavichukua na kuvichunguza kuona vinang'aa katika akili tulionayo kwamba ni dhahabu, kwa sababu sio kila king'aacho ni dhahabu. Sasa sisi wanafunzi tumeamua kwa makusudi kuamini kwamba kila king'aacho ni dhahabu. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Nina ujasiri mkubwa kabisa wa kusema hilo na kuwaambia wanafunzi wenzangu wote katika Kristo, katika darasa hili bora kabisa la Kristo, kwamba sio kila king'aacho ni dhahabu. Tumesikia stori nyingi kuhusu hii dhahabu ambayo tunaiongelea, ambayo ni Kristo. Tumeisikia hii story siku nyingi sana. Na wakati tunaanza hii program hii ya Saa ya Neema katika Chomoza, Jimmy, kumbuka tuliongea kitu fulani. Nikasema unajua hizi mambo za dini zilikuja na watu fulani ambao walikuja na dili zao zingine kabisa. Yaani walikuja na walikuja na hicho kitu, sio kwamba ndio wanachokileta, hapana, walikuwa na dili zao zingine. Ila hicho kilikuwa by the way. Yaani kwamba iwe ndio kama flag yao, yani wanajifunika nayo, wanafanya mambo yao, wanajifunika nayo, wanafanya mambo yao. Ukisoma kwenye historia, tulisoma kwenye historia, hata wewe mzungu hapa yuko hapa ametoka shule juzi tu. Wanasema agents wa ukoloni. Walikuwa ni kina nani?
Wazungu.
I think it's missionaries.
One of them, wapo wengi, lakini one of them ni missionaries.
Yes.
Na ndio wazungu hao.
Ndio ni wazungu, lakini mimi nataka nipate ile wazungu ndo wataja wote. Wapo wazungu ambao sio missionaries, wapo wazungu ni madaktari.
Explorers, traders, missionaries.
Explorers, traders and missionaries. Sawa. Lakini our explorer alivyokuja alikuwa anakuja ku explore, yani kufanya uchunguzi, kuangalia ikoje, mambo yakoje.
Yeah.
Huyu ana kazi yake. Traders wakija wanakuja na wao wana kazi zao. Akija missionaries nao wanakuja wana kazi zao, lakini mission yao wote kwa ujumla ilikuwa moja, kuitawala Afrika. Kwa hiyo missionaries walivyokuja wakasema sasa sisi tuende na nini? Wakasema hapa tuende na kitu ambacho kitawanasa, watakielewa, alafu watatupa nafasi, tukae kwao, tufanye vitu vyetu, tutawatawala. Ndio wakaja na kilemba cha missionaries, watu wa dini. Wanakuja wanaongea kuhusu Kristo, lakini wanamuongea Kristo ambaye hawamjui. Wanaongea habari ya Kristo ambayo hawaijui. Wameichukua tu juu juu, yani iko hivi. Wamekuja nayo, lakini dili yao iko chini. Usiku wanaongea kingine, mchana wanaongea kingine. Sasa hiyo ni tatizo kubwa mno ambalo sisi tunalichukulia poa. Ni tatizo kubwa ambalo limesababisha sisi tumekuwa viziwi, vipofu na tumekuwa viziwi. Hatuoni, hatusikii. Tunaamini wamishonari walivyokuja walichokisema ni kweli. Hawakusema vitu vya kweli. Walituambia vitu ambavyo hawavijui. Na sisi tukaamini kwamba wanavijua, na tukaamini kwamba hicho wanachotuambia ni dhahabu. Na mpaka sasa hivi tunaviangalia tunasema ni dhahabu, wakati sio dhahabu. Twende tukaishike, tuichambue, tuipeleke kwenye mashine, tuipime, tuone kama ni dhahabu kweli. Unakuta sio dhahabu. Not all that is glitter is gold. Kristo ameongelewa kwa namna ambayo sio, na mpaka leo tumeishika hivyo. Mpaka leo tumeishika hivyo. Mimi kila nikisoma Bible haipo hivyo. Ndio maana tunaongea habari ya Kristo haiumani. Mimi nataka nikwambie Jimmy, ongea habari ya Kristo kuanzia mwanzo. Mwanzo au habari ya Mungu kuanzia mwanzo, soma mwanzo, kuja huko soma manabii wote, kuja hapa soma epistles zote mpaka Ufunuo, maliza, haviumani.
Havikai sawa, haviumani hivi. Kuna mahala yani havikai pamoja, havikutani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala hakuna ukweli. Kwa sababu watu walikuja na misheni zao, wakaleta hiyo dini kwa misheni zao wao. Nia yao ilikuwa ni biashara, nia yao ilikuwa ni kutawala, nia yao ilikuwa hiyo, sio nia yao ilikuwa sio kutuletea ufahamu wa Kristo hata siku moja. Sasa hicho kitu tusipokigundua tukabaki tunasema Pastor Caesar yani anaongea vitu vya ajabu sana yule pastor. Kwa nini? Kwa sababu wameshaambiwa kile ni dhahabu, na mimi nawaambia sio dhahabu. Jimmy, sio dhahabu, sio dhahabu kile kitu. Hichi tunachokiongea kila kitu kila siku kuhusu Kristo sio kweli. Kweli ipo. Tujifunze, tuisome, tuione ilivyo. Kwa mfano kuna wimbo fulani unaimbaga, kwa neema twaokolewa na tumesamehewa dhambi, wokovu tumeupata.
KKT.
Umesikia? Mimi nimeuchukulia huo ni wimbo, lakini maneno mengi na nyimbo nyingi zinaimbaga namna hiyo. Lakini nimeweka huo kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa nausikiliza sasa hivi. Kwa neema twaokolewa na tumesamehewa dhambi. Unajua ni nyimbo ambayo Jimmy unaimba wewe Mchaga. Jimmy Temu Mchaga wa wapi? Kishimundu au?
Marangu.
Mbona umegoma sana Kishimundu? Marangu.
Marangu.
We Mchaga wa Marangu. Marangu iko Tanzania, East Africa, Africa. Sawa? Afu unang'ang'ania kabisa kwa neema twaokolewa na tumesamehewa dhambi, wokovu tumeupa. Sasa naweza kukuuliza swali rahisi kabisa. Jimmy, umeokolewa kutoka kwenye nini?
Kwenye dhambi.
Dhambi ipi?
Watu tunaokolewa tunaamini kwamba tulitoka kwenye dhambi kama maandiko yanavyosema.
Mimi ndio maana kuuliza wewe, usiongelee maandiko, ongelea wewe.
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure, wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Nataka nione wokovu umeupata, umesamehewa na umetakaswa. Umeupata wokovu upi? Maana umeokolewa kutoka kwenye nini? Umesamehewa dhambi ipi? Na umetakaswa kutoka kwenye nini? Umeokolewa. Kuna wazee fulani juzi tuliwahi kuzungumzia hicho kitu, leo nakizungumza tena. Kuna mzee mmoja juzi, Babu Seya na kijana wake. Wale wanaweza kuimba hiyo nyimbo. Wanaweza kuimba kwa neema tumeokolewa na kusamehewa bure. Afu ukaenda ukamuuliza, sasa tumweke Mungu pembeni. Vipi huo wimbo unaimba? Sema mimi nalikuwa nimefungwa. Mimi nalikuwa nimefungwa lakini nimesamehewa na nimeokolewa. Amesemewa vipi? Anaweza kukwambia story yake kwamba mimi nalikuwa nimefungwa kwa sababu nilikuwa nashutumiwa na hichi na hichi na hichi, na inawezekana Jamhuri ya Muungano ilinikuta kwenye hatia au haikunikuta, I don't care about that, lakini najua kwamba alikuwepo, amewekwa kizuizini au amefungwa whatever, hivyo yuko huko ndani. Mwisho wa siku amesamehewa, amekuwa pardoned, ametoka. Anasema mimi nimeokolewa kutoka kwenye kifungo baada ya kuwa nimetenda kosa fulani kwa mujibu wa sheria fulani. Yaani kila kitu pale is by the book, ni kwa kitabu. Yaani hata ukienda sasa hivi ukiongea naye hana lawama, hata sema kwamba niliwekwa kule kwa sababu hakuna andiko ambalo lilikuwa linasema kwamba mimi sijafanya. Maandiko yote yalisema amefanya. Jaji alisema amefanya, huyu kila mtu amesema amefanya. Si mhukumu mtu wala mimi nazungumza tu mifano, naomba mtu asinichukulie wrong. Kwa hiyo anaweza akasema mimi kiukweli nimeokolewa kutoka kwenye hukumu niliyokuwa nayo, ambayo hiyo hukumu ilinihukumu kwamba niwe hivi hivi na hivi kwa mujibu wa andiko fulani la mwaka fulani la nchi fulani ambayo ni Tanzania. Leo wewe unasema umeokolewa na unaokolewa kwa mujibu wa taarifa fulani iliyoletwa na watu fulani walikuja kufanya biashara. Walikuja kupiga dili zao wakaleta hizo taarifa. Alafu hizo taarifa wewe ukazichukua ukaingia huko kwake. Ukazama kwenye hizo taarifa ukazichukua kwamba ni za kwako sasa. Kwamba na wewe sasa umeokolewa. Kwa sababu tu amekuletea taarifa ambazo hata usijui kwanza.
Labda nikuulize Pastor Caesar. Kwa mtu ambaye, labda nitoe mfano, kwa mtu ambaye alikuwa jambazi, tuchukulie hivyo, ama alikuwa kibaka. Okay, nisiende mbali, kwenye familia unaweza kukuta kuna mtoto ni mwizi, amesumbua sana familia, alafu ni mweke huyo mtoto ni mtoto wa kike ambaye ameshavunja ungo, amekuwa mwizi, anaiba ndani hivi, alafu akawa labda ni anajiuza na familia ikajua hivyo, lakini watu wakaanza kumrushia mawe na kumsema, lakini neema ya Kristo ikaja ikamuokoa na akakiri mbele ya madhabahu kwamba mimi nilikuwa 1 2 3.
Let's go fast.
Huyu mtu tunasema ameokolewa. Je, unataka kuniambia kuokolewa kwake itakuwa ni deal kwa sababu ya wale watu walikuwa wamekuja na mission zao?
No, ngoja nikwambie Jimmy. Umeongea habari ya mtu ambaye alikuwa ni kahaba, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni nini? Ni tabia. Wewe umeongelea tabia. Umeongelea tabia ya mtu ambaye kwenye jamii sio tabia njema. Ni tabia ambayo inakera jamii. Na jamii
Ambaye huyu ndugu ilifika hatua wakashindwa, wamefanya vote, wameweka vikao, lakini imeshindikana.
Kashindikana.
Lakini alipokutana na neno la Mungu akachange.
Ndio hicho ninachokwambia kwamba neno la Mungu alilokutana nalo la kumwambia yeye ni nani. Limemuidentify yeye ni nani, ana capacity gani, ana vitu kama hivyo. Umenielewa? Alafu akaamua kuchange baada ya kujitambua yeye ni nani.
Lakini ni Kristo amehusika kwenye hiyo kitu.
Sawa. Ni sawa, Kristo amehusika, ni maneno ya Kristo yamehusika katika hiyo. Lakini mimi naongelea maana halisi inavyosema kwamba hawa walivyokuwa wanazungumza, Wayahudi wanapozungumza kwamba wameokolewa. Wameokolewa kutoka kwenye nini? Na wewe leo umeokolewa kutoka kwenye nini?
Mimi kwa mfano kama mimi ukiniambia, mimi nijitolee mfano mimi. Mimi nasema kama sio wokovu, I say, yani mimi nisingekuwa hapa.
Usingekuwa hapa.
Mimi ningekuwa ni mmoja kati ya vijana wapigaji. Kwa sababu the way nilivyo, mtu asingegundua na tabia gani.
Kwa hiyo wewe umeokolewa kutoka
Kwa hiyo mimi nimeokolewa kutoka kwenye hizo dhambi nilizokuwa nazo mimi.
Wewe nani alikwambia una dhambi?
Unajua kwamba umefanyika kuwa Mungu? Unajua wewe ni Mungu katika namna ya kuonekana, kumpresent Mungu asiyeonekana. Mungu kama anaishi ndani yako, ina maana wewe ni Mungu.
Usipomjua shetani alivyo, imekula kwako. Na ndilo tatizo kubwa la kanisa leo, alimjui. Katika jina la Yesu shetani na kuweka hivi, unamjua?
Hivyo hivyo ulivyo, unafaa, unastahili, una uwezo na una nguvu za kwenda mbali.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Mimi mwenyewe nimejisearch nikaona
Okay, kwa hiyo ni wewe ndio umesema, umejisearch kwamba umesema wewe ndio unasikia, wewe ndio umejiona kwamba wewe una dhambi.
Nikaona mimi hapa hapana. Hii hapa ndio hivi nilivyokuwa nafanya hivi dhambi.
Umenielewa? Kwa mujibu wa ulivyokuwa unajiona kwa ukijilinganisha na jamii ulionayo, kwamba umejiweka kwamba mimi ni tofauti.
Lakini huko zamani kwa sijui.
Au
Ndio, ni sawa, yani ni sawa. Yaani kwa jamii ulionayo wewe umekuwa unakosea. Yaani kwamba hapana, mimi sijafanya vizuri, sifanyi vizuri bwana. Mtoto tu akiwa amki tu nyumbani asubuhi, yani ile tu amki asubuhi, afu kuna wengine wanaamka. Yule tu kuna wakati anaweza akarudi kwenye akili yake akasema, lakini sifanyi vizuri, mbona fulani anaamka mimi siamki? Afu mtu mmoja akamsemesha labda kwenye hilo, bwana unajua wewe ni binti, lazima ujifunze uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Au wewe ni kijana unatakiwa uamke hivi hivi na hivi na hivi ili uwe mtu sahihi kwenye jamii. Afu yule akaamua kweli, akasikiliza, akaamua kweli, akawa anaamka. Sawa, ameokolewa kutoka kwenye ile tabia. Lakini mimi nataka niende kwenye muktadha huu wa hichi ambacho kinazungumzwa habari za kuokolewa huku. Wameokolewa kutoka kwenye nini?
Na hicho walichookolewa kwao kilisababishwa na nini?
Kwa Pastor, basi embu mimi natamani kujifunza, yani tujue hiyo kwamba kuokolewa, watu wameokolewa kwenye nini? Maana Uncle Jimmy amejiongelea kwa nafsi yake, kwa nikaa najiuliza maswali hapa, natamani kujifunza zaidi, utufundishe.
Yeah, yani mimi ninachosema ni hichi kwamba tunatakiwa tujue watu hapa kwenye hii Bible, kwenye hii story, kwenye hizi hadithi, mimi naziita hadithi. Kwenye hizi hadithi zilizoko humu ni hadithi halisi ya vitu ambavyo vilitokea. Ila sasa sisi tunataka tuzichukue hizi hadithi kwamba ni za kwetu katika namna ya kujiingiza kwenye hizo hadithi kwamba na sisi we are in, tuko katikati ya hizo hadithi. Hapana, hatukuwahi kuwa katikati ya hizo hadithi. Ila ni hadithi ambazo zinatufundisha vilivyotokea, vitu vilivyokuwepo huko nyuma. Kwamba kuna watu fulani walikuwa wanaitwa Wayahudi. Waliwahi kuwekwa kwenye adhabu kubwa na Mungu ambayo ilikuwa inawafanya wawe wanaadhibiwa kutokana na hivyo. In fact wale walikuwa wanaadhibiwa, yani kwa mfano ukizungumza leo kanisani tunasema usizini. Lakini wangapi Jimmy kanisani wanazini?
Wengi.
Wengi.
Uncle Jimmy
Baada ya no ya wote nazungumza na nyinyi.
Ni wengi, ni wengi, wengi.
Ni wengi, si ndio? Je, baada ya kuwa wamethibitika kwamba wamezini, nini kinafanyika?
Ni toba.
Ni toba. Sawa. Anakuambia inabidi upige toba, wengine wanaambiwa sijui kaa kwenye benchi, sijui limefanyaje na vitu kama hivyo, eh?
Ya wengine wanatengwa.
Lakini je, ukitaka kufuata yani hicho unachosema usizini, sheria ya usizini ni sheria kamili. Huwezi kuikatakata. Leo kanisa inajaribu kuikatakata, yani inataka kuichukua kule ilipokuwa kwenye hadithi, alafu iilete kanisani, alafu iifanyie kazi. Lakini kwa kuikata inasema usizini, lakini hawamalizii pale mbele. Sheria lazima iwe na hukumu. Sheria yoyote ikiwa haina hukumu sio sheria. Sheria haisemi atakayekamatwa amezini afanye toba. Sheria inasema atakayekamata amezini apigwe mawe mpaka kufa. Kuna mtu mmoja anasema Yesu alikuja anasema ukiomba radhi sio na. Sheria inavyosema. Mimi nazungumza sheria ya Wayahudi. Inasema akikamatwa amezini apigwe mawe mpaka kufa. Wakati ule ilikuwa hivyo Jimmy. Ilikuwa sio hadithi hadithi. Leo tupo tunaongea vitu kwa hadithi hadithi. Ilikuwa sio hadithi, ilikuwa ni vitu halisi. Mwanamke huyu akikamatwa amezini, sister, hata kama akiwa ni dadako, wewe mwenyewe binafsi unanyanyua jiwe unampiga. Wewe hata akiwa ni mtoto wako wa kumzaa, unanyanyua jiwe unampiga, na lazima umpige, lazima ushiriki kwenye vile vitu, umpige kabisa mawe mpaka kufa. Hizo ni sheria zilikuwepo. Kwa hiyo kwenye ile jamii ilikuwa ni mesi, ilikuwa ni balaa, ilikuwa ni sehemu ambayo yani haishiki. Watu walikuwa wanakatwa mikono, hii ni kawaida kabisa. Watu yani kulikuwa na hukumu za ajabu na by the book, kwa kitabu. Ni kwa kitabu ambazo ndio hizi hadithi tunazisoma, ambazo sisi leo tunazichukua tunataka ndio ziwe za kwetu. Kwani tusitafute kujua zina maana gani hizi hadithi, afu zinatuleta zinatupeleka wapi sisi, ili tukae kwenye uhalisia wa hili jambo. Tukae kwenye uhalisia wa hili jambo mpaka tukifika mahala tukisema kwamba tumeokolewa, tujue kabisa tumeokolewa kutoka kwenye nini. Hao walikuwa mwanamke anapigwa mawe mpaka kufa. Lakini at the same time kama Torati imemhukumu amepigwa mawe mpaka kufa, na akifika huko anaendelea kuhukumiwa. Leo hii hakuna mwanamke anayepigwa mawe mpaka kufa na amezini. Kwa nini? Kwa sababu tumeidilute ile sheria. Kwa mujibu wa nani? Kwa sheria, nani aliruhusu kuibadilisha hiyo sheria? Hakuna aliyeruhusu. Sasa ninachosema sasa nini? Hiyo ni mifano toka nimeanza kuzungumza, nazungumza tu mifano. Ninachosema nini? Ninachosema ni kwamba hebu tukae chini tujifunze tena. Tuone kuna hichi ni kitu gani kilimekuja kwetu. Hichi ni nini? Huyu Mungu ni nani? Huyu baba tunasema ni baba yetu ni nani hasa?
Mimi nina swali hapo katika hilo. Kwa hiyo pastor, unataka kuniambia hawa jamaa wa mission waliokuja hawa walikuwa wamekuja na janja janja zao, lakini unataka kuniambia kuna sehemu walikuwa hawawezi walikuwa hawabadilishi maisha ya mtu?
Ngoja nikwambie, kubadilisha maisha ya mtu ni kitu kingine. Mimi nazungumzia kuelewa alichokileta.
Kwa hiyo hiki walichokuwa wamekileta huku ni uongo.
Yaani amekuja kwa mfano, nimekuja kwa mara ya kwanza.
Don't take me wrong. Nimesema hichi ni kitabu cha hadithi na sio uongo, ni hadithi ya vitu vilivyotokea.
Okay, ni kweli.
Ni kweli. Hivi vitu hawa wamekuja miaka gani?
Mimi hata sihitaji kujua, ni miaka ya huko.
Sio mbali sana, ni juzi tu hapa. Mwaka 1800 sio elfu ngapi hapa. Wanakuja huku. Ni juzi. Umenielewa? Maana yake nini? Maana yake hivi vitu vimeshatokea miaka mingi huko nyuma. Wao wana mission ya kuja huku. Wanachotaka ni kuja kutawala. Tunakwendaje? Nasema kuna kitabu cha watu wanadamu kinazungumzia habari ya wanadamu fulani, tutoke nacho hicho twende nacho kule. Tukawazungumzishe wale kuhusu hicho na tuwaingize kwenye hicho. Si kama mmenielewa? Tuwaingize kwenye hicho. Jimmy, nimekuja bwana. Mimi nina taarifa moja. Unajua Jimmy, ukweli nini? Yaani kuna wakati fulani bwana, kumbe wewe ulishawahi kutenda dhambi. Alafu wewe hujui. Ulishawahi kutenda dhambi. Alafu ukawa mdhambi kabisa, ukawa wa shetani. Ukishakuwa wa shetani, unakuwa hivi, unakuwa hivi, unakuwa hivi, unakuwa. Sasa anakutia kwenye hatia, anakutia kwenye hatia, anakutia kwenye hatia mpaka unaloa kabisa kwamba wewe ni mdhambi na hufai kabisa. Lakini alikuja mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo akatuokoa. Kwa hiyo wewe umeokolewa na Yesu Kristo na vitu kama hivyo. Sawa? Lakini ameshakutia kwenye kitu ambacho sio cha kwako, amekutia kwenye kitu cha Myahudi. Wakati wewe sio Myahudi, wewe umeniambia ni Mchaga wa Marangu. Umetiwa kwenye kitu cha Myahudi ambaye yeye ndio alitiwa kwenye hiyo dhambi, alitiwa kwenye hiyo hatia. Yesu Kristo ndio amekuja kuokoa. Ndio maana wewe utashangaa kitu kimoja kwamba Yesu kuna mahala aliwahi kumwambia mataifa mmoja aliposema alipokuwa anataka chakula, yani kupata kitu fulani kwa Yesu, na Yesu akasema hivi, hauwezi kuwapa mbwa. Hivi umeshasoma hapo mahala?
Napafahamu.
Yeah.
Kwa nini alisema hivyo? Huwezi kumpa mbwa chakula cha watoto. Unakujua alishawahi kusema hivyo? Kwa nini alisema vile?
Kabla tusaidie hapo basi.
Alisema vile kwa sababu yule mama hakuwa Myahudi. Na yeye wakati amekuja kuokoa kipindi hicho amekuja ameshuka, alikuja kumuokoa Myahudi peke yake kwanza. Kwa sababu Myahudi ndio alikuwa amefungwa kwenye dhambi. Myahudi ndio alikuwa anatakiwa aokolewe, lakini sio wewe Machame huko Moshi kule. Ila
Mimi nilikuwa na swali. Hapa maana nilikuwa najaribu kukumbuka ule mstari wa kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa.
Yohana.
Yes. Sasa nikawa najaribu kujiuliza kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu upi? Na kama labda hiyo hapa mfano labda mimi Mnyakyusa, Yesu alikuwepo kipindi cha Wayahudi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi niko nje ya ulimwengu ama ni vipi? Kwa sababu kama niko ulimwenguni ina maana na mimi Yesu pia si alinifia, yani kwamba nikichukua labda ule mstari.
Ni sawa, yani ninachosema ni package kuielewa. Ndio maana nasema tujifunze tuielewe.
Okay.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu gani? Niliwahi kufundisha hichi kitu juzi. Ulimwengu wa Kiyahudi ambao ndio ulikuwa umewekwa kwenye sheria ambayo ilikuwa inawaua, walikuwa wanakufa kila siku. Kwa hiyo Mungu akawapenda wao kwa sababu wanakufa, anataka waishi. Hivyo akamtoa Yesu ili aje awaokoe. Ndio maana Yesu anasema sikuja kwa mataifa, nimekuja kwa Myahudi. Nimuokoe Myahudi peke yake. Na hata wakati anaondoka anawaachia maagizo, anamwambia shikeni, msishike njia ya kwenda kwa mataifa, bali shikeni, nendeni mkainue kwa nyumba ya kondoo ya Israeli aliyopotea peke yake, msiende kwa mataifa mkamwambia hizi habari.
Okay.
Kwa nini? Haziwahusu mataifa. Mataifa haziwahusu kwa sababu mataifa hawakuwa na hii sheria, hawakuwa na neno linawaambia wasizini, hawakuwa na neno linawaambia wasiibe. Kwa hiyo hakuna sheria ilikuwa inawahukumu, hakuna mataifa alikuwa anapigwa mawe kwa sababu amezini. Kwa hiyo asikuja kuwaokoa hao, nimekuja kuwaokoa Waisraeli. Lakini baada ya kuwaokoa Waisraeli ndipo neema ya Mungu, yani upendo wa Mungu unaweza kwenda kwa mataifa. Lakini kwanza tuelewe hicho, tukae kwenye hiyo package, tusijiingize, yani tusidandie, yani tunakuwa kama vile tunadandia gari kwa mbele, yani gari linakuja afu tunadandia kwa mbele wote mpaka gari linatukanyaga. No, tuielewe gari ilivyo, tuisubiri ije kwenye stop yetu, isimame afu tupande.
Okay.
Twende nayo.
Okay.
Lakini kutupenda, ametupenda wote, ila sio kutuokoa kutoka kwenye hicho kwamba kwa neema tuokolewa, tumeokolewa na ametutakasa. Sisi hatujawahi kutakaswa, hatujawahi kuokolewa. Kwa nini? Kwa sababu hatujawahi kuwa na dhambi, hatujawahi kushtakiwa.
Kwa hiyo Pastor, unataka kuniambia wale watu ambao wanaenda kanisani wakaambiwa waongoze swala ya toba kwa sababu ya wanahitaji kumpokea Kristo ni kosa?
Nisijudge. Nimesema tujifunze. Jimmy, don't go to judgment.
Mimi nauliza tu.
Nimesema tu tujifunze. Nimesema tu tujifunze kwamba wewe hujawahi kuambiwa una dhambi.
Alafu kwa sababu kuna mtu aliniuliza, hata nimekumbuka, akaniuliza hizi revelation za Pastor Caesar anazipata wapi?
Zipo humu, zimeandikwa humu.
Kwa sababu mfano hii unavyosema kwamba wa mission hiki kitu alichokileta Mungu, hiki kitu alichokileta Mungu hiki. Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Halikuja kwa Wayahudi tu peke yao. Ina maana hakuja kwetu sisi.
Yaani wakati Yesu amekuja, no Jimmy, don't take me wrong. Utakuwa unaweza kuona mislead hata huyu. Sijasema kwamba Yesu hakuja kwetu sisi. No, lakini wakati alivyokuja mwanzo kuokoa, hakuja kuokoa mataifa hata mmoja. Kulikuwa hamna mataifa mmoja aliyopotea. Kwa nini? Kwa sababu wakati walikuwa wametengwa mataifa, wako pembeni, wametengwa na jamii ya Israeli. Israeli peke yao ndio walikuwa wanajulikana ndio watu waliopo duniani. Lakini walikuwa wamepewa sheria ambazo zilikuwa zinawahukumu kwamba wao ni wadhambi. Kwa hiyo wanastahili kuhukumiwa peke yao. Amos 3 nafikiri anazungumza hicho ukienda kusoma. Ni wao peke yao ndio walikuwa wanahukumiwa. Kwa hiyo Yesu alikuja kuwaokoa wao. Ndio maana anaweza kumwambia yule mwanamke huwezi kuwapa chakula huwezi kuchukua chakula cha watoto ukawapa mbwa. Ndio maana anawaambia wanafunzi wake msiende kwa mataifa, nendeni kwa Waisraeli, kondoo aliyopotea Waisraeli, kwa sababu kondoo aliyopotea ni Waisraeli peke yao. Ndio kawaambia habari hizi kwamba sasa hivi wameokolewa. Ila sisi tunaokolewa, tunaingiaje? Sisi tunaingia kwa sababu zamani tulikuwa hatuna Mungu.
Okay.
Waefeso wanazungumza hicho kitu, anasema zamani nyinyi mliokuwa hapo mwanzo hamna Mungu. Mmetengwa na mmefarakana na jamii ya Israeli. Sasa mmewekwa, mmekuwa watu, nyinyi mliokuwa watu wawili, yani wa mataifa na Wayahudi, mmefanywa mmekuwa mtu mmoja katika Kristo. Yani sasa anafanywa mtu mwingine mpya ambaye huyo hana uhusiano na Uyahudi, hana uhusiano na mataifa. Huyu ni mtu mpya. Hivyo basi mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lakini Wayahudi walikuwa peke yao zamani, mataifa walikuwa peke yao. Wayahudi ndio walikuwa wanahukumiwa wana dhambi, na Yesu ndio aliyokuja kuwaokoa peke yao. Baada ya kuwaokoa sasa, wameshaokolewa, wameotolewa kwenye ile hatia ya dhambi kwa kuamini, ndeni mataifa nao wanaingia kwenye hiyo sasa, kwa sababu hakuna kiambaza cha kati kinachotutenga, ambacho pale inasema na kiambaza hicho ni Torati, sheria inayosema kwamba huyu ni mataifa na huyu ni Myahudi. Kwa hiyo sisi lazima tukielewe hicho. Ndio maana Paulo anahubiri kwa Wagalatia, anafika kwenye Wagalatia 3:1 anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Unajua kwa nini? Kwa sababu Paulo alienda kuwahubiria Wagalatia kuhusu neema ya Yesu Kristo, kwamba sasa hivi mnaweza kuingia kwenye neema ya Yesu Kristo. Alafu watu wakatoka Yerusalemu wakaenda kuwaambia kwamba hamwezi kuingia kwenye neema ya Yesu Kristo mpaka muifuate Torati, mpaka muwe na sheria. Umeelewa? Sasa Paulo anakuja anamwambia, nani aliyewaroga? Nani aliwaambia mnatakiwa muishi kwa sheria? Sheria yenyewe haiwahusu. Nani amewaroga nyinyi? Hamna akili. Na ndio leo mataifa wote niseme, kwani nyinyi mataifa nani aliyewaroga mpaka muingie kwenye Torati, kwenye sheria ambazo sio za kwenu, vitu haviwahusu? Kwa sababu tu mmemsikiliza missionary amekuja kuleta kitu ambacho alikuwa hakijui. Na mmetembea nacho hicho hivyo. Tumetembea nacho hivyo hivyo.
Lakini ndio kitu ambacho tumezaliwa toka tukiwa wadogo.
Lakini sio kila kitu kinachong'aa ni dhahabu. Ndio maana nimeanza kusema hivyo, not all that glitter is gold.
Tumekuwa nacho na ndio mimi kwangu mimi Jimmy naamini ni kweli.
Tunaweza tukakuwa nacho tukafanya nini, lakini sio maana yake ni kweli.
Mimi kwa sababu ndio nimezaliwa nacho.
Ni sawa. Wewe niseme, nisikilize.
Wewe kwako amini kama mtazamo wako Caesar. Mimi kwangu naamini kweli. Mimi
Wewe kama unaamini kweli, mimi nimesema hivi, tusome. Kuamini na kusoma ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Unaweza ukaamini kwamba hii ni gold, lakini ukaenda kupima ukakuta sio gold, lakini mwanzo uliamini. Haiondoi kwamba mwanzo uliamini. Niliamini. Vingapi umeshaamini na baadaye ukagundua sio?
Vingi.
Marafiki wangapi umekuwa nao ukajua hawa ni marafiki kabisa, afu baadaye unakuta sio? Ni wangapi?
Wengi.
Kwa hiyo isikusumbue kichwa. Ninachosema tujifunze. Mimi kila nikikaa hapa, Roho wa Mungu ananituma niambie tu kanisa kwamba tujifunze, tuache hadithi. Hadithi za kizee za Kiyahudi tuachane nazo. Zile ameandika hadi Paulo alimuonya kuna mtumishi mmoja alimuonya, akamwambia mjihadhari na hadithi za kizee za Kiyahudi. Mpaka leo kanisa limefungwa na hadithi za kizee za Kiyahudi, Jewish fables.
Okay. Mimi nimeelewa. Naomba tuhitimishie hapo, lakini nilichukue kama challenge.
Umeelewa?
Bado mimi napenda kujifunza.
Ni challenge mimi, tujifunze.
Napenda kujifunza kwa sababu tusilaumu,
Watu warudi kwenye Bible, warudi kwenye Bible wasome, waielewe.
Yeah.
tusikulaumu kwanza, tuendelee kufanyaje?
Tujifunze.
Tujifunze. Kwa sababu unajua kawaida sisi wabongo sisi bado kwa kuongea kwa kulaumu, lakini hatutaki kwenda kufanyaje?
Kujifunza.
Hebu ngoja, hebu haya maneno haya yanaongea Pastor Caesar haya. Hebu bwana mimi nichukue Biblia kwa wakati wangu nifanyaje?
Nijifunze.
Nijifunze. Wabongo ni wazuri sana kwa kulaumu.
Mimi ndio maana Jimmy nimeamua kuanzisha hii nani tour ambayo nataka, of course inaanza na Mwanza kama nilivyosema.
Nitakuwa na nani ambayo nakutana na watu ambao wanasikiliza kitu kama hichi, alafu tunaweza tukakutana tukakiongea kwa pamoja kwa masaa hata mawili matatu kwa muda sasa wa siku 3 zinafululiza. Kwa mfano naanza mwezi ujao. Nitakuwa Mwanza. Nitapanga na Arusha na miji mingine yote nitakwenda. Kila mwisho wa wiki, kila mwisho wa wiki ya mwisho wa mwezi, kila wiki ya mwisho wa mwezi, siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, nitakuwa Mwanza Aden Palace Hotel. Mwanza Aden Palace Hotel. Nitakuwa nazungumza haya, yani maswali hivi tunavyovizungumza kwenye Chomoza, mtu aje aulize pale, huyu nimekusikia umesema hivi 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 na hivi, hebu nielezee vizuri, mimi concept nilionayo ni hii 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 na hii. Natengeneze mjadala fulani wa kikanda, niende Mwanza, niende Arusha, niende Mbeya, nikutane na watu ambao kweli wanataka kujua kweli na tujifunze pamoja, tuione kweli. Kwa hiyo tutaanza mwezi huu wa 10, mwezi wa 10, wiki ya mwisho.
Wa tisa, wa 10.
Mwishoni, wiki wa mwisho.
Wiki ya mwisho ya mwezi wa 10. Kwa hiyo wewe kama uko Bukoba, uko Mwanza, wapi wapi, wiki ya mwisho ya mwezi wa 10 nitakuwa Aden Palace Hotel. Pale siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwepo pale tunajifunza kuanzia saa 10 mpaka saa 1 usiku. Haya, Pastor nilisikia. Kwa hiyo kila kitu unachokisikia ninakisema hapa, usiwe na tashwishi kama uko kanda ya Ziwa, andika tu chini. Andika tu chini. Alafu siku hiyo nikija niulize, tutaviongea kwa muda wa siku 3, tukiongea masaa 9. Imagine tunaongea masaa 9 kwa siku hiyo, tutaongea vitu vingi. Alafu na mwezi unaofuata, na mwezi unaofuata. Pia nitapanga Arusha, nitapanga na Mbeya. Wiki zote nitakuwa natua nchi nzima, tunaenda tunazungumza tu haya maneno.
Haya, tunakushukuru sana Pastor Caesar, asante kwa mimi bado naendelea kujifunza. Mtazamaji, mimi naendelea kujifunza. Usije ukanilaumu au na Belinda, usije ukatulaumu bure tu.
Yeah. Yes.
Bado tunaendelea kujifunza.
Na hata yeye pia aendelee kujifunza.
Hata sisi tulipokuwa darasani tunaitoa vitu vipya, unaambiwa sio zamani kulikuwa sisi nyani. Hivyo tunajifunza. Tunaendelea kujifunza hapo hapo, kwa usitulaumu na usije ikakukwaza ukasema Pastor Caesar, najua watu wanatuma message nyingi sana. Huo ni mtazamo wake. Ameweka wazi. Unahitaji kumchallenge, nenda Mwanza. Atakuwepo uongo Pastor Caesar.
Yeah. Au yes, au akija mkoa wako
Lakini pia huyu ambaye yupo Mwanza anaweza akatuma message kwenye WhatsApp, namba zilikuwa zinapita.
Anaweza kutuma message. Kwa hiyo anaweza kachat na wewe kwa kweli.
Anaweza akachat na mimi pia, na pia tunaweza tukazungumza pia kila kitu.
Okay, safi. Safi, safi, safi.
Lakini kama face to face, yani ile one to one ile ndio naianzisha sasa.
Ile one to one, Safi. Basi sisi acha tumkaribishe hapa Ombeni, wakati tutakuwa tunarudi hapa live kuzungumza tena na dada yetu Anna Maboya ambaye wiki iliyopita Bwana Belinda
Tulizindua video yake.
Tulicheza video yake hapa sasa, kwamba tukasema tutamtafuta na Mungu amemleta. Leo tuko naye hapa.
Amina, amina.
Tupumzike.